Naahidi kukupenda Nuu. Umenielewa mpenzi wangu? Nuu. Nuu. Nuu.
Nilipokupenda sikujua mwisho ungekuwa hivi. Tabasamu lako sasa ni kumbukumbu gizani hivi. Natembea peke yangu lakini nahisi upo karibu. Usiku ukifika sauti yako huniita kwa huzuni tu. Wanasema umekufa lakini moyo wangu unakataa. Kila kona ya dunia yako roho yako inanifuata. Nikiita jina lako upepo unajibu pole pole. Mapenzi yetu hayajafa, yamebaki rohoni milele.
Dasko. Dasko mpenzi wangu, na mazungumzo na wewe tafadhali.
Sawa, unaweza ukazungumza.
Dasko, tangia ulivyoondoka asubuhi hujaniachia chochote. Aliyakuwa unajua kabisa mimi ni mjamzito. Alafu wewe unarudi saa hizi. Na unajua fika sijala chochote kile. Hivi ushai kumfikiria mtoto wako hata siku moja Dasko? Mbona maisha tunayoyaishi humu ndani mimi siyaelewi. Kila mtu anaishi anapotaka yeye. Ukiondoka asubuhi kiburi na njia. Ukirudi una mpango na mimi. Shida ni nini Dasko? Kumbuka mimi na wewe mtu na mpenzi wake. Kuna muda natakiwa tuzungumze juu ya mtoto wetu. Na unajua kabisa mimi nimefukuzwa nyumbani kwa sababu yako.
Zailisa, nisikilize. Mimi sikupendi. Na hiyo mimba yenyewe imetokea bahati mbaya tu. Sijui umenielewa. Sasa unaposema eti kwamba nimeamka sijakuachia chochote, yani vipi yani? Wewe si una kwenu? Nenda kwenu. Mbona ung'ang'ania hapa? Mimi mwenyewe maisha yangu magumu. Yaani nikiamka leo afadhali hata jana. Afu unakuja unanisimamia tu eti sijakuachia chochote. Wewe nisikilize, sawa? Zailisa, wewe ukiniangalia mimi wa kuitwa baba? Eh? Wa kuitwa baba mimi? Nisikilize. Hiyo mimba yenyewe mimi nahisi nimesingiziwa Zailisa, sio kweli. Sawa. Mimi yani bado yani mimi bado mdogo. Afu kwanza mimi nakuona wewe mwanamke sijui umerogwa, sijui umechanganyikiwa. Sasa wewe mimi unaniletea mimba. Mimi na mimba wapi na wapi? Mimi kulea mimba siwezi. Umeshindwa hata kutafuta matajiri kule basi wabambikize hiyo mimba. Eh? Umeshindwa kutafuta watu wa magari yao, watu wanaenda KFC huko wapi? Unakuja kuniletea mimi mimba naileaje? Eh? Naileaje hiyo mimba mimi? Kuna mijitu iko ba huko inaagiza kuku mzima, mbuzi, ng'ombe, samaki wanakula. Umeshindwa kuwapelekea hiyo mimba unaniletea mimi? Eh? Mimi mwenyewe mwaka mzima hata nyama sijala humu ndani. Sijala hata nyama, na kila siku naamka napambana kula kwa jasho, imekuwa kula kwa jasho. Sasa hivi tumebaki kula kwa macho. Nisikilize, hiyo mimba sio yangu. Kaa uweke kichwani, sikupendi. Umenielewa eh? Tumeelewana? Habari za kuwa unaniambia maneno yako ya kijinga, sitaki.
Dasko!
Kila roho inatafuta kitu cha kushika, kitu cha kumia. Tunaangalia, tunapitia mchezo ule ule. Umenichezea kama karata, ukaniweka mfukoni, kunisahau. Nikakupenda bila hesabu, wewe ukaweka sharti zako chungu. Unakuja usiku.
Karibu sana mwanangu.
Shikamoo ba mdogo.
Marahaba mwanangu. Ujambo Mage?
Sijambo baba, habari za hapa?
Hapa namshukuru Mungu, sijajua uko nyumbani.
Nyumbani nitokapo salama tu.
Mage, nimekuita hapa kuna jambo nataka unifahamishe vizuri kuhusiana na kifo cha mdogo wako Nuhu. Ujue mwanangu, kifo cha Nuhu kimekuwa ghafla tu. Yaani nashindwa kuelewa. Mage, haiwezekani kifo chake kimekuwa cha ghafla hivyo. Na bora sasa ningeona mwanangu kagongwa afadhali hata na pikipiki, nikajua labda kagongwa na pikipiki au kagongwa na gari. Sio kivyo. Mimi najua kuna kitu utakuwa nakifahamu Mage. Mimi nafahamu maisha alikuwa anaishi pale nyumbani na yule mama hajawahi kumpenda hata siku moja. Na yule mama alikuwa na roho mbaya mbaya kuliko chochote kile. Nisikilize Mage, baba yenu alikuwa ananiambia kila kitu kuhusiana na maisha ambayo alikuwa akiendelea pale nyumbani. Na kama alikuwa ufahamu, yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye roho mbaya sana. Hajawahi hata siku moja kumpenda Nuhu. Naomba uniambie ukweli. Hakuna chochote ambacho unachokifahamu kuhusiana na kifo cha ndugu yako Nuhu?
Baba, kiukweli hata mimi hakuna ninachofahamu kuhusiana na hili swala la ndugu yangu. Labda ungeongea na mama, huenda anafahamu chochote kuhusiana na hili swala. Maana mimi nimekuwa nikimuuliza, amekuwa ni mkali, tena ni mkali kupitiliza na kunifukuza kabisa kuhusiana na hilo swala.
Sawa, nimekuelewa. Ila nakuahidi nitahakikisha nimefahamu ukweli wote kuhusiana na kifo cha mwanangu.
Pita. Habari yako kipenzi?
Salama. Karibu.
Nadhani ujio wangu unaufahamu Steve. Tambua nakupenda sana. Jaribu kunipa nafasi, kwani tatizo liko wapi Steve? Tambua mimi ni mtoto wa kike. Ni ngumu sana kumwambia mwanaume jambo kama hilo. Ila nimeficha hisia zangu, nimeshindwa Steve. Tambua nakupenda, jaribu kunipa nafasi uone. Na imani hutojutia. Nakupenda sana Steve. Huko nje kuna wanaume wangapi? Tena ni wazuri, watanashati, wana pesa kukuzidi wewe. Kwa nini moyo wangu unang'ang'ania kwako na hutaki kunipa hiyo nafasi? Jaribu uone, na imani hutojutia kabisa. Nadhani mwanzo kulikuwa kuna ugumu kwa ajili ya yule mpenzi wako. Lakini tambua mpenzi wako ashafariki. Ni kitu gani ambacho kinakupa ugumu bado kunipa nafasi Steve? Au nifanye kitu gani ili uamini kama nakupenda?
Mage, hebu kuwa mwelewa na wewe. Kama unavyosema mimi niwe mwelewa kwa ajili ya kukuelewa wewe, na mimi nakuomba nawe uwe mwelewa kwa ajili ya kunielewa mimi. Mimi sikupendi. Mimi sikuhitaji Mage. Hapo ugumu uko wapi? Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji. Unataka nitumie kitu gani ili unielewe? Njia ipi nitumie? Eh? Nikupige na mawe? Eh? Unataka nifanye nini? Ah, sawa unanipenda, mimi sikupendi. Sasa unanilazimisha. Kwa mfano sasa nikisema haya na kukubalia, nini utakachofurahia kwangu? Hebu sikiliza, sitaki utoto. Sihitaji chochote kuhusiana na wewe. Sikupendi, sikupendi, sikupendi na sikupendi na sitokupenda, na wala sitaki kufikiria kama nitakuja kuwa na mahusiano na wewe. Alafu swala la mpenzi wangu kufa isiwe tatizo, isiwe shida, halihusiani na wewe. Na ukitaka kunikosea, ukitaka kuniuzi na ukitaka kuona upande wangu wa pili, hebu jaribu kulizungumzia hilo kwa siku nyingine. I say nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa na mtu yote katika hii dunia. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Of course sikupendi, sikuhitaji, toka ndani kwangu kwanza.
Steve, mbona kama unaninyanyasa lakini kosa langu liko wapi? Steve, tambua na mimi pia nina moyo. Nipe basi nafasi walau kidogo. Basi niongopee tu Steve.
Nimekwambia toka ndani kwangu.
Kwani kosa langu mimi kukupenda au?
We unanielewa au unielewi?
Sawa, naondoka, lakini tambua nakupenda.
Nilipokupenda sikujua mwisho ungekuwa hivi. Tabasamu lako sasa ni kumbukumbu gizani hivi.
Sasa hizi shemeji.
Salama tu, vipi utokako?
Nilikotoka huko shemeji, hata sio kwema kabisa. Kiukweli shemeji, mimi na rafiki yako hatupo sawa. Yaani kila siku kugombana, kila kukicha. Yaani afadhali hata ya jana. Akiondoka asubuhi anarudi jioni. Aniachie hela ya kula wakati anajua kabisa mimi ni mjamzito. Nikimwambia ni mgomvi. Nimekuja hapa shemeji kukuomba. Naomba uongee na rafiki yako abadilike. Mimi nampenda. Mimi nimefukuzwa nyumbani kwa ajili yake, lakini yeye haonyeshi ushirikiano kabisa shemeji. Kila mtu akiamka asubuhi na mambo yake. Nikijaribu kuongea naye anakuwa mkali. Yaani maelewano hakuna kabisa. Naomba uongee naye tafadhali.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Kwanza pole sana. Labda tu nikwambie mimi nitazungumza naye. Dasco mimi ni mwanangu sana, mshikaji wangu sana, ni zaidi ya ndugu. Nitazungumza naye, alafu isitoshe kitu kingine shemeji yangu. Kumbuka kuwa Dasco ni mtoto mdogo sana. Haya mazingira anayopitia kwake ni vitu ambavyo pengine hata kuvifikiria kwenye maisha yake. Si unanielewa? Kwa hiyo Waswahili wanasema jifanye mjinga mradi siku ipite. Kwa hiyo nakuomba uvumilivu na kuomba ustahimilifu katika hili jambo. Sawa? Punguza hasira mama. Mimi naamini nitazungumza naye, kila kitu kitaenda sawa. Niachie mimi hilo. Sawa shemeji yangu?
Nitashukuru sana shemeji yangu kama utanisaidia.
Ondoa wasiwasi shemeji yangu.
Basi sawa shemeji, uwe na mchana mwema.
Haya, haina shida mama.
Kila roho inatafuta kitu cha kushika, kitu cha kumia. Tunaangalia, tunapitia mchezo.
Za saizi wifi.
Salama, karibu.
Asante. Wifi, mimi nilikuwa naomba kuna kitu unisaidie. Nampenda sana mdogo wako. Tena nampenda. Ila kila nikiongea naye hataki kunielewa. Nadhani wewe ukiongea naye anaweza kukusikiliza. Nampenda sana mdogo wako. Naomba nisaidie kwa hili. Maana nimejitahidi sana kwa uwezo wangu, nimeshindwa. Na nampenda sana Steve. Naomba ongea naye, anaweza kukuelewa dada.
Hivi wewe binti una akili kweli? Mimi Steve mdogo wangu, naanzaje kumwambia huo upuuzi? Eh? Yaani umekosa kabisa maneno ya kuja kuniambia mpaka unaniambia nikutongozee Steve kweli? Unanichukuliaje yani? Eti mdogo wangu, na nionaje onaje mimi? Nikutongozee mdogo wangu. Nyinyi mabinti wa sasa hivi mkoje nyinyi?
Una adabu kweli wewe? Mimi siwezi kufanya huo upumbavu. Siwezi kabisa.
Yote kwa yote, naomba nisamee wifi. Tambua nampenda sana Steve na ndio maana nimekubali kufanya haya yote. Nampenda.
Sasa kwa uoga huo utaweza kweli mdogo wangu? Nimekutikisa kidogo tu hapa. Utaweza kweli kunitunzia mdogo wangu wewe?
Na kuahidi wifi nitaweza, maana nampenda sana na hakuna mwingine zaidi yake. Nampenda, naomba nisaidie kwa hili.
Sawa, ngoja nitajaribu kuongea naye. Kama akinielewa sawa.
Nitafurahi sana kama ombi langu atalisikiliza.
Wewe kuwa na amani, nitaongea naye.
Sema niende, lakini sauti yako.